Asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mtetezi ya wanyonge, mkazi wa Ogwedhi Masai, maeneo ya kwa Ward, Suna East Constituency, Opasi Sub-Location. Na hii ningependa kuzungumuza jambo ambalo tunaona kwamba tunanyang'anywa, tunaibiwa, na tunaibiwa kwa mambo upande ya ujenzi ya mashule, tunaibiwa kwa upande ya tendering, pesa ya CDF. Hapo ndio kuna shida kubwa sana, na mambo ya KeRRA, ujenzi ya barabara pia. Na kuna vitu ambavyo nataka kuorodhesha moja kwa moja ili tunapozungumza watu wajue kwa nini tunazungumza kwamba tunaibiwa na Junet Mohamed na kampuni zake binafsi. Number one, Radienya Girls Secondary School ambalo ni imetumia zaidi ya milioni 14 na zaidi kwa upande ya ujenzi ya mabweni, lakini ukienda pale zile pesa ambayo inadaiwa imetumika zaidi ya 14 million haifai. Zile kitu imejengwa pale haiwezi endana pamoja na hiyo pesa ambayo inasemekana 14 million. Kenye imejengwa Radienya Girls Secondary haiendani na 14 million ambayo inasemekana kwamba imefanya kazi pale ndani. Ndugu zangu, haiendi kabisa. Ndiposa tunasema kwamba tunaibiwa na Junet Mohamed. Na ukienda hapo ya kwamba mwalimu mkuu wa Radienya Girls yeye ndio one of the signatory katika kwenye zile benki ambayo inatumika kuiba pesa. So tukizungumza tunazungumza kwamba 14 million imekulwa Radienya Secondary School Girls. So hayo ndiyo vitu ambayo tunatukuta kama wana Suna East Constituency. Jambo la pili, Nyaduong Secondary School pia inadaiwa kwamba imetumika zaidi ya 15 million. Ndugu zangu, mkienda Nyaduong Secondary School uangalie ile pesa yenye imetumika pale Nyaduong Secondary School zaidi ya 15 million haiendani na hiyo pesa ya 15 million. Ndugu zangu, tunaibwa na Junet Mohamed na tunaibwa kwa sababu anadhani watu wa Suna East hawaelewi hesabu ama anadhani ya kwamba sisi ni wajinga. Hizi shule tangu jadi ni shule ambayo Junet amepata, sio ni shule ambayo amejenga. Hizi ni shule Junet alipata pale, na hizi ni vitu ambavyo tunasema kwamba ni mambo ya renovation, mambo ya bweni, madarasa kubadilishwa paa, haiendi na zile pesa 15 million Nyaduong Secondary School. Shule ya tatu ni Radienya Primary. Radienya Primary imeanguka mara tatu paa, wakisema kwamba wanatengeneza, na walipopewa tenda hii Radienya Primary ilikuwa ni kwamba wanabomoa madarasa zote kisha wanaanza kujenga upya Radienya Primary. Cha ajabu, Radienya Primary ilitolewa paa ikawekwa paa ingine, na kuna hata matafari moja iliagizwa na Junet kuletwa Radienya Primary kisha wajenge upya. Ndugu zangu, hakuna, ni ile shule ya kitambo paa tu ilijengwa, lakini inasemekana ilichukua zaidi ya milioni 9 ambayo ukienda pale hakuna mali milioni 9 ambayo ilifanya kazi, ndugu zangu, Radienya Primary School. So tukilalamika tunalalamika kwamba tuko na evidence ya kutosha kwamba Radienya Primary hakuna hata matafari moja aliagizwa na ililetwa na Junet Mohamed. Ni mambo ya paa, na hii paa imeng'olewa na upepo mara tatu ikianguka. So tunasema kwamba milioni 9 inafaa kurudishwa kwa mambo ya Radienya Primary School.
Rit matin.
Mambo ya stima, kuna stima moja ambayo ilikuwa nafaa kuletwa transformer Kojea Center, Kojea Village. Hii stima inasemekana ya kwamba ililetwa transformer na imewekwa, na sisi kama wakazi wa Kojea hatujawahi shuhudia mambo ya transformer ya Kojea, haipo, haionekani, na pesa imeliwa, transformer hiyo imekulwa, mambo imeisha hivyo. Mambo ya Kojea, watu wa Kojea wanalia stima, hakuna stima, transformer ijawahi letwa na Junet. Lakini ukienda mambo ya tendering ya CDF inasemekana stima ilinunuliwa transformer ikaletewa watu wa Kojea Center, Kojea Village, mambo ambayo haikuwahi fanyika na haijawahi tendeka kwa Kojea. Watu wa Kojea bado wako kwa giza kwa sababu hakuna mambo ya stima. So tukizungumza, tunazungumza yale vitu ambavyo tumeshuhudia kama wakazi wa Suna East Constituency. Jambo la barabara, jambo la daraja ya ambayo ni Onguo. Onguo iko kati ya Rabuor Taya Road to Gwedhi Masai Road. Ndugu zangu, barabara hii Ijawahi faidi mwanakazi ama mwananchi wa Suna East, aswa kwa ward Rabuor Taya Road, Ogwedhi Masaya Road, ya kwamba barabara hii ijakamilika hata mwaka 2, ni mwaka 1.5. Barabara hii kuna shimo kila mahali, so tunashindwa, tunaibiwa, pesa imeliwa na KeRRA, na ni kampuni ya Junet ndiye anapewa tenda na KeRRA wanafanya naye biashara kama hizi. So ukiangalia ile barabara jinsi imejengwa, jinsi yake ambayo ziko na portal kila mahali, shimo kila mahali, barabara hilo ambayo inaelekea Ogwedhi Masai Rabuor Taya. So tunashindwa sisi kama wana Suna East kwa ward, ni nini tulifanya mbaya ambayo Junet anaona kwamba sisi ni wajinga? Sasa anatuibia kiolela kimabafu. Sasa anaona kwamba sisi hatuwezi zungumza kwa sababu anaona kwamba anatembea na Ruto kila usiku akiandamana na Ruto kwa sababu anajua yale ambayo anafanyia wana Suna East constituency, kwa sababu barabara hii ni mbovu ndugu zangu, haijamalika hata mwaka 2, barabara ni mbovu. Jambo la daraja ya Onguo, Onguo BQ ilitolewa ya kwamba ijengwe upya, ibomolewe Onguo Bridge. Onguo Bridge ijawahi bomolewa. Junet alileta watu wakachapachapa na simiti na barabara na ile bridge ikabaki hivyo, bridge Onguo. Bridge Onguo tangu siku ile BQ ilitolewa ijengwe, ibomolewe, ijengwe upya, pesa ya kujengwa bridge Onguo ilikulwa na Junet na ikaenda hivyo hadi wa leo. Cha ajabu ile bridge imebomoka, ile bridge kuna shimo. Very soon ile bridge inaweza zama na watu kwa sababu ukosefu ya kumakinifu katika kwenye ujenzi ya ile bridge Onguo. BQ ilitoka ya kwamba ijengwe, ibomolewe, ijengwe mpya. Junet akakula pesa, hatujui pesa ilienda na nani na ni kwa nini aliiba hii pesa. So tunashindwa wakati ya tendering ikitolewa, tender inatolewa na kampuni ya Junet. Hizi shule ambayo nimetaja, Radienya Secondary Girls, Nyaduong Primary, hiyo pia imehusika. Ukikuja Radienya Primary pia the same same. Nyaduong Secondary na mambo ya kwa kampuni ambayo inafanya walaghai ni kampuni ya Junet Mohamed ambayo inajulikana kama Opio Sun Limited Company na Willing Keja Limited Company. Opio Sun ni kampuni ya Junet na mwenyekiti ambaye ni wa chairman wa CDF Ombok, na bibi Ombok ambaye ni chairman wa CDF ndiyo mweka hazina treasurer katika kwenye Easy Bank ambayo inafanyika na Cooperative Bank. So unashindwa hizi kampuni Willing Keja na Opio Sun Limited, mweka hazina ni bibi ya chairman ya CDF ambayo ni Ombok. So wanatuiba kupitia chairman ambaye ni wa CDF na bibi yake ndiyo treasurer. So unashindwa, hebu angalia jinsi hii pesa inaenda. So inaenda kwa ajili ya kampuni ya Junet, Opio Sand and Willing Keja Company. Hizo ndio kampuni inapewa tendering. Hakuna mtu anaweza pewa tender. Tender ikifanywa, hizo ndio kampuni mbili ambayo inapewa tenda kuwaibia wana Suna East constituency. Jambo langu ya kwa secondary school, mambo ya ujenzi ya bweni. Cha ajabu kwa secondary ilikuwa amechukua zaidi ya 16 million ya kujenga bweni, kung'oa tu paa na kurudisha. Ndugu zangu, ukiangalia ujenzi ambayo imefanywa pale haiwezi beba hata milioni 3, lakini inasemekana kwamba 16M ilikuwa imefanya nini? Imefanya kazi pale. So unajiulizwa kama mambo ya kuweka paa ndiyo imechukua 16 million. Yaani ukiangalia kile kitu imefanywa pale na yale ambayo unaambiwa haiendani. Ujenzi yenye imejengwa na zile pesa imeambiwa imetumika haiendani hata kidogo. Nasema ya kwamba EACC wanafaa kukuja Suna East constituency kuchukua hatua ya kukamata Junet Mohamed kwa sababu Junet ni mwizi ambaye anatuiba peupe mchana. So ninawaomba EACC, tafadhali, tuko na evidence ya kutosha kwamba Junet anatuiba kupitia kampuni yake Willing Keja and Opios Unlimited Company, na chairman wa CDF Ombok, bibi yake ndio treasurer ya hizi kwenye kampuni ya ambayo anatuibia sisi kama wana Suna East constituency. Ndugu zangu, jambo lingine ambalo ukienda barabara Ambayo hizi ndio inafanya tenda hizi ambayo inapotea na pesa zetu. Ukikuja Rabuor Taya Primary, ujenzi ambayo ilikuwa nafaa kujengwa upya ghorofa tatu, ndugu yangu, imejengwa paa imewekwa paa na imewekwa ajabu ajabu. Hii Rabuor Taya Primary ambayo ilikuwa imewekewa zaidi ya milioni 110, ndugu zangu, walitumia shortcut, material mbaya, shortcut. Wakaguzi walipokuja wakaona kwamba haiwezi beba wanafunzi, ya kwamba itaanguka na wanafunzi, iko pale imesimama. Ukiuliza walimu ama mwalimu mkuu wa Rabuor Taya Primary ya kwamba mwenye kandarasi ni nani na ni nani halipewa tenda, mwalimu mkuu wa Rabuor Taya hajui ni nani ndio mwenye kandarasi ambaye anajenga hiyo shule. So ni jambo ambayo ni jambo ya fedhea, jambo la huzuni ambayo kama mwalimu mkuu hajui mwenye tenda ni nani, mwenye kampuni nani, lakini wakiuliza wanatishiwa maisha kwamba kama mtaki tutaondoka na tenda, na kama mtaki mtatolewa katika kwenye hizi shule kwa ajili ya kuiba. So zile kampuni ambayo inaiba, hata Rabuor Taya Primary ambayo ilikuwa nafaa kujengwa ghorofa tatu, bado ni Willing Keja and Opiyo Unlimited Company, na vile vile mweka hazina ni bado ni mke wa Hombok, ambayo Hombok ndio mwenyekiti wa CDF Suna East Constituency. So tunauliza ni nini tulifanya mbaya ambayo Junet anatudharau, ambayo anatuibia kama wana Suna East Constituency kwa ward zaidi? Tunauliza EACC, mnataka Junet aibe pesa ngapi ndio mchukulie hatua kama mwizi halisi ambaye anatembea? Kwa sababu Junet mfungwa anatembea Ruto akidhani ya kwamba hakuna mtu atamgusa, kwa sababu ndio maana anasifu William Ruto. So hata kama sisi ni wajinga sana wana Suna East, tumechoka na kuibiwa na Mheshimiwa Junet Mohamed. Tuko na evidence. Mambo ya mashamba pia imenunuliwa, imekuwa sasa ya private ambao wao pia wamenyakua tena. So tunashindwa hizi vitu zote. Kwa nini EACC achukue hatua ya kukamata Junet Mohamed kwa mambo ya kufujaji ya mali ya Suna East, mali ya CDF na mambo ya tendering ambayo tumegundua ni kampuni ya Junet ndiye anapewa tenda ya ujenzi ya hizi mashule na mambo ya tendering. Barabara ukiangalia jinsi mabarabara ziko na shimo, unashindwa tunaishi dunia gani? Barabara ya Ugwedhi Rabuor Road bado imekwama pale pale, shimo kila mahali. So tunauliza EACC, mnataka mangapi ifanyike ndio muridhike kwamba Junet ni mwizi ambaye anafaa kukuwa mfungwa katika kwenye kamati ama Kamiti prison? So tunaomba EACC mchukue hatua ya kukamata Junet kwa sababu tumechoka na mambo ya kuibiwa kama wana Suna East, na hiyo ndio ombi langu kwa wana Suna East ya kwamba tukatae Junet, ametuiba ya kutosha kama wana Suna East constituency.